Pengine kwa wale wanaokumbuka, ilikuwa Kenya iko katika moto kwa sababu tulikuwa tuna tayarat au kulikuwa kuna magrupu na misikiti kadha wa kadha wakitokwa na maneno mabaya, pengine kulianza bid'a, kisha baadaye ikatoka katika mlango wa bid'a, kukapatikana Waislamu wao kwa wao wapigana, na yajulikana ile sumu ilikuwa yatoka wapi. Leo ukija kuangalia 11 September, kisa chake kilivyokuweko na hali ilivyokuweko, ni creation ambayo kwamba ilikuwa imetengenezwa kupoteza umma. Leo Saudia baada ya hamla iliyokuwa imeendelea zaidi, na huu ni mwamko lazima tushtuke, wanaleta delegations kutoka kwao wakae na makhirij graduates ambao walotoka kwao ili kuwapa fikra mpya jadid, kwa sababu mshahara ulikatika. Kwa hivyo leo si wengi utasikia bid'a na kumekatika kiasi fulani, lakini sasa kuna project mpya. We have to prepare ourselves. Target is the youth, the coming generation. Hawa vijana tunawaona ndio the coming generation. Kunatengenezwa baadhi ya vikao kujaribu sasa kutoa zile sumu. Mmeshazitia sumu, zimetusumbua hata sisi wenyewe, zimesumbua hata wale ambao kwamba walikuwa wanafanya tamwil. Sasa tunatekana tutengeneze sasa project nyingine za kutoa hizi sumu. Kwa hivyo kikao kimefanyika Nairobi na vikao vingine vaenda, utakuja kuona wamekwenda mpaka Tanzania, not less than 3000 mashaikh graduates tayari sahi washakalishwa chini na washakuwa prepared, they have to come back to us. Mushkila ambao unaelekea hivi sasa, nikimaliza maneno yangu, na ni mushkila, tatizo nyeti zaidi, ni mushkila ya ilhad, atheism. Atheism, tukizungumza mtu kuwa atheist, si lazima useme Mungu hayuko. La, kuna baadhi za imani utaanza kuziwacha moja baada ya nyingine, utakuwa ni modern Muslim. Meguswa kidole tayari na maneno naona acha niyakamilishe. Hii fikra itakapotoka tena upya kule kuja sasa, leadership ya kule ni leadership ya ilhad. Kwa hivyo itakuja kusafisha ile tunasema qawasimul mushtaraka na wasatia, lakini sumu zitakazoingizwa kwa vijana wetu na the coming generation watakuwa wanapenyeza zile fikra za ilhad. So hivyo mimi nazidi kurudi tena kwa niaba ya Majmua Jili Salama, vijana na aima.